Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Queen Darleen pamoja na mwanaume wake Isiaka Mtoro. Penzi linazidi kuwa la moto kweli kweli. Penzi bwana la hawa watu linazidi kuwa la moto kweli kweli. Na kama ambavyo nimekwisha kukuambiaga kwamba bwana Isihaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta kafuta picha zote, video zote za Sabra, kabakiza video pamoja na picha za Queen Darleen tu. Na Sabra yes anaonekana yupo katika kipindi kigumu kwa sasa hivi kwa sababu watu wanasema ameachwa na yeye. By the way, kuna ujumbe wake mmoja hivi aliweza kumwandikia Juma Lokole na Juma Lokole akaja akauposti, ilikuwa ni DM kama kitu kama hicho. Alimwandikia Juma Lokole kwamba Juma Lokole, nikitoka Eda nataka nije nitoe ya moyoni kwenye kipindi chako cha Mashamsham. Unaona bwana, na Juma Lokole akawa amefurahi kweli kweli, akasema karibu mwanadada. So manake mtu akisema nikitoka Eda it means kwamba tayari ameshaachana, ameshapewa talaka zake na yuko Eda, atakaa akishamaliza basi anaendelea na maisha yake mengine, aidha kupata mchumba mwingine na kuingia katika ndoa au kubaki hivyo hivyo, ni yeye mwenyewe tu, lakini ndoa anakuwa hakuna, hayupo nayo tena. Unaona bwana. Kwa sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa Queen Darleen bwana akiwa anamuosha miguu mwanaume wake, akiwa anamuosha miguu mwanaume wake, ni furu kuogeshana mahaba kama yote. Queen Darleen bwana, unaambiwa bwana, katika swala zima la mapenzi kaiva kakolea kweli kweli, na anajua kuhudumia bwana, anajua kumhudumia mume. Huyu akaja akasema kwamba oh, nyie mmemwona dada jamani anavyojituma, lakini yani anahangaika kweli kweli. Bwana harudi kwa mke mkubwa tena yule. Huyu akaja akasema kwamba vitu vingine jamani ni utumwa. Jamaa linamchora tu lenyewe halina msimamo, jinga jinga tu. Huyu akaja akasema kwamba yani utumwa haswa, mwanaume akuache akahangaike huko alafu akurudie tena na unaanza kumnyenyekea hivi. Huyu akaja akasema unaweza fanya yote hayo na bado akaenda tu. Huyu akaja akasema ni kweli mwanaume hana cha maana. Huyu akaja akasema kwamba fear men. Huyu akaja akasema huu ni upuuzi, sitaki huu upuuzi sitaki kufanya. Huyu akaja akasema kwamba afanye yote ila ajue kuachwa kuko pale pale, kunguru hafugiki. Huyu akaja akasema kabisa ni kwamba ni fyonza fyonza, kwamba ni fyonza fyonza waki haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi ngoja tu nijaribu leo kufanya huu unafiki kama wa Queen Darleen kwa mume wangu. So huyu hapa anasema kwamba anataka ajaribu leo kufanya unafiki kwa mwanaume wake. Huyu akaja akasema kwamba bora niachike tu sifanyi hiyo biashara woi. Huyu akaja akasema sema tawile. Huyu akaja akasema kwamba muoshe muoshe mama, msugue vizuri. Huyu akaja akasema haya yote ni mojawapo ya mahaba, ila je, mwanaume mwenyewe anajielewa na anacho akifanya mwanamke? Maana tumeambiwa pepo ya mwanamke ipo kwa mwanaume wake. Kama wameoana hivyo ni sawa kumfanyia, lakini huyo mume anajua hilo? Anasema kwamba au ndo tuoneshe tu mitandaoni, lakini kimaadili hamna kitu. Yakaja akasema yani watu bwana hawana kazi za kufanya kwa kweli yani. Anasema kwamba hana mikono huyo mwanaume mpaka nianze kumwosha mimi. Huyo akaja akasema hilo guu ni kavu. Huyo akaja akasema kwamba yani mimi yani mimi hivi nijisikiavyo nitasugua mguu mwanaume alafu kuna mwenzangu twashia naye. Anasema kwamba du, bora labda niwe nimerogwa, siwezi kufanya huo upuuzi. So huyu hapa anasema kwamba yani yeye jinsi ambavyo alivyo amsugue mwanaume wake miguu alafu ajue kabisa kwamba kuna mwenzake ambao anashare. Anasema hawezi kufanya huo upuuzi kwa saa kwamba vida muda, kwa saa kwamba hilo ni mguu sasa, kwa saa kwamba alichinja paka mweusi kwa ajili ya Zuchu. Sasa kwa mke mkubwa kwamba kwa mke mkubwa kachinja paka wa rangi gani jamani?
Yakaja akasema yana muda basi, kwa sababu kwamba anastahili kufanya yote, umri umeshaenda, atolewa lini tena akichezea hii nafasi. Yakaja akasema mwanaume mwenyewe sasa, lo, hivi huwa mnawang'ang'ania wa nini chefu huyu dada sasa sijui yani hajawahi kuwa na bwana nadhani hajiamini kabisa, pole yake. Yakaja akasema kwamba fanya pale kwamba fanya pale unapoweza baby, mengine mwachie mwenyewe. Pia akaja akasema watu wanajua kuhangaikia ndoa jamani, du janome lenyewe sasa. Yakaja akasema ukewenza hapana, kwa kweli yataka moyo sana. Kasa kwamba kina Chibaba kesho tu unasikia talaka tatu. Anasema mwanaume mtafutaji sasa hivi kashaji mwagia maji baridi, anawaza kesho aanzie wapi kuzisaka. Yakaja akasema sitaki ujinga huu jamani. Anasema kwamba siku zote ananiambia turudiane, wangu siku zote ananiambia turudiane, jibu langu nimebadilika nini, sitaki. Okay. Sasa huyu hapa anasema kwamba huo ujinga kama yeye hawezi kufanya, na anasema na bwana yake ambao ameshaachana na huyo bwana yake kila siku anaomba warudiane, na huyo mwanamke anasema jibu langu waga ni moja tu, nimebadilika nini, sitaki. Kuta mwanamke hivyo, baby nakupenda, naomba tuwe wote, naomba turudiane, nimebadilika nini na mwanzo sitaki tu, tayari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata asiporudi kwake wapo wengine huko, wengine wa Uturuki, wengine wa Mloganzila, mtajua wenyewe. Pia akaja akasema vina muda tutabanana hapa hapa, hang'oki mtu. Akaja akasema kwamba ila huu jamani ni ujinga wa hali ya juu. Mwingine pia akaja akasema sifanye huu ujinga mimi, vina muda basi. Yakaja akasema kwamba hatufika mbali. Yakaja akasema kaanza, mbona tutakoma. Haya bwana.